Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji popote mlipo kwamba mupo salama. Simuniambie sehemu ambazo mpo. Kama uko +254 nijulishe tu county ama town. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ninaomba uweze kuniambia sehemu ambayo ulipo, taifa ambalo uliko, unazidi kutafutia familia yako unga. Na je, mahala ambapo uliko kuna jua? Watu wa Amerika na watu wa London, mimi najua sasa hivi ni kipupwe, yani kile kipindi cha nahitaji snow, ni baridi kali, lakini nchini Kenya bwana ni jua. Hata hii sheti ambayo nimeweza kuvaa si mchezo, joto. Wapenzi watazamaji, Rais William Ruto ameweza kuonyesha kutoridhika kwake kutokana na jinsi ambavyo viongozi wa upinzani wanazidi kujipanga kumng'oa mamlakani mwaka 2027. As we speak, inaonekana kwamba viongozi wote wa upinzani wako na lengo moja la kukuja pamoja waweze kumchagua mtu mmoja peke yake ambaye watakuwa wanampigia kampeni kumuondoa William Ruto mamlakani 2027, mtu ambaye watakuwa wanamenyana na William Ruto. And by the way, inaonekana kwamba hao viongozi wa upinzani waliweza kusikiliza na kunisikia wasia wangu ama advice yangu ambayo niliweza kuwapea, kwa sababu kipindi ambapo Martha Karua alikuwa anafungua chama chake cha People's Liberation Party, viongozi Jimmy Wanjigi, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i alikuwa pale, lakini aliweza kuwakilishwa na seneta wa Kisii County, alitumwa pale. Eugene Wamalwa alikuwa pale, Jimmy Wanjigi alikuwa pale pamoja na wanasiasa wengine. Walisema kwamba lengo lao ni kukuja pamoja waweza kumtoa candidate mmoja ambaye atakuja kumng'oa William Ruto mamlakani. Na William Ruto ameweza kuonyesha kutoridhika kwake jinsi ambavyo wanasiasa wanajipanga kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Na hivyo basi kipindi ambapo William Ruto alikuwa upande wa Lamu County siku ya Alhamisi, William Ruto aliweza kuwaita viongozi wa upinzani kwamba ni matapeli. Wale ambao wanataka kumng'oa mamlakani 2027 ni matapeli. Let me ask you ladies and gentlemen, does it mean Mkenya yeyote mwenye anataka kumuondoa William Ruto kutoka mamlakani ni tapeli? Inaonekana kwamba William Ruto ameogopa. Hebu msikilize William Ruto jinsi ambavyo anawaita viongozi wa upinzani kwamba wao ni matapeli.
Na msiwajali wale matapeli, wale wachache ambao hawana mpango. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote, hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Nyinyi msijisumbue kupanga kabila hii na kabila ile, kupanga huyu na yule, kupanga haya na yale. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina, nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. Hapa tunapanga mambo ya maji na stima na social housing na affordable housing na kuunganisha hao wananchi stima.
Nina imani kwamba umeweza kukagua hiyo kanda, umeiangalia vizuri. Karibu ili sasa tuweze kuyasimulia kwa undani, tuweze kuona kati ya viongozi wa upinzani na Rais William Ruto ni nani ambaye ni tapeli. Hii kanda tunataka kuweza kuona ni nani ambaye ni tapeli kati ya William Ruto na viongozi wa upinzani. Kama wewe ni mgeni, wacha tuniweze kukuomba kwa sekunde moja, weza kuchukua sekunde yako moja mbili tatu, ukapiga subscription, ulike video, bonyeza kengele, Kishafanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, wacha niweze kukuuliza hivi kabla mimi sijaweza kukupea wazia wangu ama sijaweza kukupea msimamo wangu ama sijaweza kukusimulia, kati ya Rais Ruto na hawa viongozi wa upinzani ni nani ambaye ni tapeli? Ninaomba uweze kunipea jibu. Kati ya Rais Ruto na hawa viongozi wa upinzani ni nani ambaye ni tapeli? Nina imani kwamba umeweza kunipea jibu. Karibu tusonge mbele. Kulingana na mimi, Rais Ruto ameanza kuogopa. Kwa sababu gani? Mbona anatusi viongozi wengine ambao wako na maono ya kulikomboa ili taifa letu la Kenya kutoka kwa mikono yake, kutoka kwa mikono ambayo Wakenya wameweza kuikataa kwamba ni watapeli? Hawa viongozi ambao wanazidi kujipanga, kama wangekuwa matapeli, kila mmoja angeingia kwa debe. Lakini umesikia hawa wanasiasa wenyewe wamesema kwamba lengo lao kuu ni kuweza kukuja pamoja, wakae chini, wadiscuss ni nani ambaye ataingia kwenye debe kuweza kumng'oa mamlakani William Ruto. Hamna utapeli hapo. Umesikia hao wanasiasa wao wamesema kwamba number one, lengo lao ni kuweza kumaliza kitu ambacho kinaitwa abductions, utekaji nyara. So uliona hapa juzi Gen Z wameweza kutekwa nyara, wengine wameweza kuuawa, wengine hawajawahi patikana mpaka sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza. Huo ni utapeli je? Yaani viongozi kuungana tuweza kumaliza kitu ambacho kinaitwa utekaji nyara ni utapeli, wapenzi watazamaji? Viongozi kuungana tuweza kumaliza kitu ambacho kinaitwa high taxation, okoa payslip, ni utapeli? Ruto ameweza kuongeza ushuru wa kutosha, ushuru mwingi, amekopa madeni, corruption imeweza kujaa katika taifa letu la Kenya. Hawa wanasiasa wameweza kukuja pamoja wakiwa na lengo la kumaliza kitu ambacho kinaitwa high taxation, abductions. Ruto anasema eti kwamba ni utapeli. As we speak, walimu, watu ambao wameweza kuajiriwa, madaktari wenye wameweza kuajiriwa kwenye makampuni, kwenye kazi za serikali, wanalia at the end of the month wakiangalia payslip. Sijui payslip yangu nilichukua wapi jamani. Ukiweza kuangalia payslip unalia, almost 60% of your salary it goes with the taxations. You receive only 40%. If those critics say that they want to okoa the payslip, wanaitwa kwamba wao ni matapeli. Utapeli gani kipindi ambapo serikali inatoa wananchi ushuru, hizo pesa hatuoni mahala ambapo zinaenda? Tusemezane tu kweli. Utapeli gani? Corruption imeweza kujaa katika taifa letu la Kenya. Juzi tumeweza kuona 144 million zimeweza kupotea kutoka kwa e-Citizen portal. Tukisema kwamba tunataka kuweza kumaliza corruption, William Ruto anaita wale ambao tunasema kwamba Kasongo must go, kwamba sisi ni matapeli. Okay, basi kama sisi ni matapeli, kama hao viongozi wa upinzani ni matapeli, wacha wawe wakuwe matapeli, lakini William Ruto aende nyumbani. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? William Ruto na yeye ni tapeli, unajua kwa sababu gani? Aliwaahidi wananchi kwamba atapunguza ushuru, amepunguza kweli? So kati ya wanasiasa wa upinzani na serikali ni nani ambaye ni tapeli? Ruto aliwaambia wananchi kwamba atapunguza abductions, abduction ndio inazidi kujaa. Ruto akaweza kuwaambia wananchi kwamba hata kuwa anatumia idara ya maafisa wa polisi, idara ya usalama kuweza kuwateka nyara wale ambao wanam criticize, wale ambao wanamkosoa. Gen Z wanakuwa abducted, wanasiasa wanaendewa manyumbani kwao. Huo ni utapeli, si utapeli jamani? Ruto akawaambia vijana wa Gen Z kwamba watapewa kazi Chini utawala wake endapo atafanikiwa kuingia mamlakani. Wamepewa kazi ama hawajaweza kupewa? Ruto akasema kwamba atamaliza ukabila. Lakini ukiweza kuangalia kwenye parastatals mbalimbali ni Kip Chep, Kip Chep, Limo, Kimutai, Cheburono. Huu ni ukabila ama si ukabila, wapenzi watazamaji? Sasa kati ya wanasiasa wa upinzani kina Riggy G, kina Kalonzo Musyoka, kina Fred Matiang'i na wengine, pamoja na William Ruto, ni nani ambaye ni tapeli? Nimekuachia hilo uweze kunijibu. Kati ya hao watu wawili, viongozi wa upinzani na William Ruto, nani ni ambaye ni tapeli? Niambie kupitia kwa kitengo cha commenting section. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.